Relax kwa sababu yule hawezi kurudi sasa hivi. So kaa hata mpaka saa 6, saa 5. Haina shida, si ndio? Au kuna utata? Aniambie tu kama unahofia nini, nijue unahofia kitu gani? Mke wangu. Ulisema unachelewa kurudi leo.
Wewe
Huyu. Huyu ndio yule dadangu nilokuambia anakaa Mwanza. Ndio huyo hapa huyo.
Likuwa ndani ya jangwa my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe. I wish ungekuwa wa kwanza wa ubavu, wanipa na kula vyote mpaka na sasa.
Ah, mguu wangu, mguu wangu, mguu wangu.
samahani, pole. Pole, samahani.
Dada, kwani amwangalii mnapoongea na simu?
Samahani, sikukusudia.
Sawa, inatosha, asante.
Naomba samahani, naomba basi hata nikusaidie kuchota maji, please.
Hapana, haina haja, mimi nitachota mwenyewe. Nipe tu ndoo yangu.
Hapana, naomba ukubali. Mimi ndo nimesababisha haya yote, nakuomba. Naomba usikatae please.
Sawa, twende. Oh.
Ah, no, sijali, nitakushikia tu.
Yaani pale ulivyonikwaa,
Eh?
wangekuwa wa China ungejikuta umempush kidogo, yupo juu ya bati.
Aisee. Aisee, pole sana. Mimi hata sikukusudia ujue. Unajua ukiwa na hizi simu bwana unajisahau wakati mwingine stories zimekunogea. Eh. Lakini sasa kwa nini unachota maji sehemu kama hii na usiende kuchota mabombani?
Hapa maji ni free. Unajua maisha yamekuwa magumu sana. Unaweza kuamka asubuhi na shilingi 500, unatakiwa ule asubuhi, mchana na jioni. Na maji sasa hivi yamepanda bei. Maji ya bomba dumu shilingi 500, shilingi 200, na ukifuata mwenyewe bombani shilingi 100. Sasa unajikuta kipato ulichoamka nacho kidogo. Na ukiangalia majukumu, unaona bora uchukue tu maji hapa. Sasa acha mimi nitabeba.
Ah, no, hapana. Naomba uniruhusu mimi ndo nibebe hii ndoo mpaka nyumbani kwako. Si sio mbali napo.
Sikai mbali na hapa.
Yeah, please, naomba uniruhusu nifanye hivyo. Yaani siwezi kufanya chochote mpaka nihakikishe maji yamefika.
Asante.
Ah.
Kwa hiyo mara nyingi karibu sana.
Eh? Asante.
Karibu sana. Karibu.
Asante. Nafurahi kupafahamu unapoishi.
Karibu sana.
Asante. Kuona kana nini hapa au peke yako?
Naishi peke yangu.
Hauna mke au labda watoto?
Kuhusu mke ni story ndefu sana.
Kama utojali unaweza ukaniambia.
Priska, naomba historia ya mke tuitafutie siku yake maalum, isiwe leo.
Okay. Sawa. Like nimefurahi kukufahamu. If you don't mind.
Asante sana. Mungu akubariki. Uendelee kuwa na moyo huo huo.
Mimi naondoka. Maybe next time.
Karibu sana.
Bye.
Bye.
Nimewasamehe, nimewasamehe, ila tatizo kuachilia. Mungu nifundishe kuachilia. Nimewasamehe, nimewasamehe. Karibu.
Ah, shoga yangu. Aisee, kwa vilima vya huko.
Pole.
We, yani nimechoka, niko hoi, miguu yote inafanya hivi.
Ndio vizuri unapunguza ubonge.
Ah, bwana. Haya yote tisa mwenzio. Kilichonikuta hapo njiani.
Nini tena?
Yaani acha tu. Ile natembea nakwambia nimeshuka kwenye pikipiki. Si nikamkoa kaka watu. Yeye na ndoo yake chali. Kaka watu mwenyewe alikuwa na ndoo yake ya maji na hivyo ana magongo yake, nakwambia bwa kaanguka yeye na ndoo yake, maji yote mwagika.
Hajaumia kweli?
Hajaumia, lakini tu nimejisikia vibaya wewe. Yaani dunia. Sijui kwa nini.
Pole yake kwa kweli.
Yaani imagine sijui kwa nini hamna hata watu wanaweza kumsaidia mtu kama yule. Mtu kama yule kwa kubeba maji mwenyewe vile.
Ah, ndio binadamu tulivyo shoga yangu.
Achana na hayo yote mzee. Yaani ile handsome boy
Kumekucha.
ananifanya nakosa hata amani ya mapenzi. Sio siri. Yaani hapa nilipo niko kama kifaranga kilichokosa mama. Sina amani, sina raha. Ananipiga matukio kila siku ujue. Eh? Can you imagine hivi unamkuta na mwanamke alafu anakuambiaje? Oh, ni dada yangu. Alafu yote 9 10 sasa. Baada ya hapo anakuja anakuomba pesa. Eh? Mtu unampa pesa. Ukichungulia dirishani unaona kabisa yani hapa hakuna ukaka, hakuna udada. Anawakumbatia. Sasa imagine wewe unamuuliza mtu kweli afu kitu kama hicho anakwambia je, to sisi hapa mambo yetu ya wazungu. Kuna uzungu wa hivyo kweli mtu anakuwa mkali kiasi kile?
Jamani, huyu handsome boy mbona habadiliki? Kwa nini lakini? Mbona anakuwa na mambo mengi mengi? Kwa hiyo sasa ukiongea naye anasemaje?
Anaamua nini shoga yangu? Yaani yeye ni mkali kama mbogo, hilo ndo anaolijua.
Pole shoga yangu, ila kuwa makini. Tena uwe makini haswa. Hawa ma handsome boy hawa hawana maisha marefu kwa wanawake. Tena uwe makini. Oho. Hey.
Hivi ndio nikiwaza mimi sielewi anafanyaje mkaka. Sielewi hata ujue. Anyway, mimi sijakuja hata kukaa mwenzio. Hapa na safari zangu, maana ninajua nikikaa muda mrefu hapa atapiga simu kama mtu asiokuwa na akili timamu.
Sawa shoga yangu, nimefurahi kuona.
Ila sikwambii leo shoga yangu.
Haya bana, tutaonana.
Haya kwa Tumbo.
Boss?
Hivyo una shida gani?
Hmm?
Aya, shemeji yako bado yuko ndani?
Hmm?
Shemeji yako bado yuko ndani? Amelala au?
Ameamka zamani. Yaani ulivyotoka tu naye kakukimbilia.
Sasa mbona hajaniaga? Sababu leo ameniambia leo siku nzima atashinda humu ndani. Kilichomfanya ametoka huko nje ni nini sasa?
Boss, jukumu langu mimi ni kuhakikisha ulinzi na usalama. Haya mengine kama yanihusu.
Fine, sawa. Ulinzi gani unapenda wewe? Geti langu bado unaliacha wazi.
Aha, baby, vipi?
Ulikuwa wapi?
Unasemaje?
Ulikuwa wapi? Si ulisema leo hutoki?
Priska. Hivi mundani wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Eh? Wewe ukitoka ndo unapaswa kuaga humu ndani. Lakini mimi nikitoka ni kutoa taarifa tu.
Haya, hiyo taarifa ulimpa nani?
Sikujisikia kutoa taarifa.
Unasemaje?
Yeah. Alafu na pia sikudhani kama nitachelewa kiasi hiki. Alafu Priska, haya mambo ya maswali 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 nishakataa humu ndani. Anatokea wapi tena? Eh? Nishakwambia kwamba sikudhani kama nitachelewa kurudi kiasi hiki. Bado utakuuliza maswali tu.
Asante sana.
Okay.
Mungu akubariki. Uendelee kuwa na moyo huo huo.
Oh, mimi naondoka. Maybe next time.
Karibu sana.
Bye.
Bye.
Babe, nimekumisi. Baby,
Nini?
nimekumisi mwenzio.
Sawa kama umenimisi. Ila mimi hata sijakumisi.
Babe, are you serious?
Priska, kwani unataka kudanganya? Eh? Nimekwambia mimi sijakumisi na sina hamu na wewe. Kwa hiyo vumilia mpaka siku na mimi nikiwa na hamu na wewe, tutakaa tunajua cha kufanya kitu gani.
Babe, are you serious? Serious? Kabisa yani.
Mimi sina hisia na wewe. Yaani kwa kifupi niseme tu. Yaani najiona kama nimelala na mwanamume mwenzangu tu. Yes.
Nilikuwa ndani ya jangwa my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe. I wish ungekuwa wa kwanza wa ubavu, wanipa na kula vyote mpaka na sasa. Kule ulikosa love, kwangu ukapata love.
Priska, mbona asubuhi asubuhi?
Nimeona nije nikujulie hali kabla sijaingia ofisini. Alafu pia ningetamani leo tupate kifungua kinywa pamoja. Nikuchemshie mayai, nikupikie chai ya mdalasini, tule tufurahi pamoja.
Sawa, asante.
Kifupi, tatizo lako jana ulivyonieleza kikweli limenigusa sana moyoni.
Karibu ndani.
Unaingiza ndani maji au niache tu? Okay.
Yule mshikaji wangu Mandondo, yeye jina lake anaitwa Godfrey, lakini ilikuwa kila akilala ndoto yake ni hii moja, wewe na Mandondo, wewe na Mandondo. Wewe sasa akimshwa ambaye mamake Mandondo, Mandondo. Sasa ikabidi sasa familia nzima ianze kuita Mandondo. Sasa tukajiuliza shuleni vipi? Mbona wanaanza kuitwa Mandondo? Sasa ikabidi tuanze kumuuliza mpaka mama yake, kwani mama mmembadilisha jina huyo? Wakasema mwenzenu kila akilala usiku akiota ni ndoto hii moja ni Mandondo, Mandondo. Kumbuka sasa hivi jamaa sasa ni maarufu sana. Jina lake ni Maharage au Mandondo.
Kwa na jina lingine.
Ana jina, hataki. Hata kusikia.
Mungu wangu ase. Ila kama utojali, leo nilikuwa natamani uniambie kuhusu issue iliyotokea kati yako na
Kwa kuwa mimi nimefundishwa na wazazi wangu kuwa mkweli, kwa hiyo leo nitakuhadisia kila kitu kuhusu mimi. Nilikuwa na mwanamke wangu tulioana na Mungu akatubariki tukapata mtoto mmoja, alikuwa anaitwa Maria. Bahati mbaya Maria aliugua pneumonia ghafla, akapelekwa hospitali. Kipindi hicho mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni dereva wa bodaboda pale njia panda Mabibo, wengi wanapafahamu kama Big Blaza. Maria alipopelekwa hospitali na mama yake, bahati mbaya Maria alifariki. Hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu sana. Nilipopigiwa simu na wasamaria wema, wakasema mtoto wako amefariki na mke wako amezimia ghafla, amepoteza fahamu. Kiukweli niliwasha pikipiki, sikuweza kuangalia chochote barabarani, bali nilikuwa nawaza mtoto wangu na jinsi gani naenda kumwokoa mke wangu, kwa maana nilikuwa sihitaji kuwapoteza wote. Kwa kipindi niko barabarani sikuangalia sehemu yoyote, nilikuja kupata ajali mbaya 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 sana. Bahati mbaya kwenye ajali hiyo nilivunjika miguu yote miwili. Kwa kuwa nilikuwa na kiakiba changu ndani, ukanitibia mguu mmoja ukapona, kwa sababu ulikuwa hujaumia sana, lakini huu wa kushoto ndio bahati mbaya, mguu umevunjika mara tatu, sio mara nne, na kuungwa kwake anahitajika milioni 5. Kwa hiyo baada ya msiba na mimi kurudi nyumbani, siku maana na clinic kuangalia miguu yangu na vitu kama hivyo, nirudi nyumbani kumkuta mke wangu amechukua kila kitu ndani.
Na ukizingatia pale kodi ilikuwa nakaribia kuisha, nilikuwa sina pesa, sina chochote. Kwa hiyo mwenye nyumba akanifukuza, nikaanza kutafuta pa kuishi. Kwa hiyo hapa nimepewa hifadhi na rafiki yangu naitwa DJ Mabuyu, ndio amenihifadhi hapa. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu fupi ya maisha yangu.
Pole sana.
Asante.
Ni watu wachache sana wanaweza kuwa na ujasiri kama uliokuwa nao.
Haida, nishazoea.
Umetoka wapi saizi?
Unatakaje kujua taarifa za mwanamke ambaye wewe unamwona kama mwanamume mwenzio?
Unasemaje?
Usitake kujua nimetoka wapi. Unataka kujua habari za mwanamume mwenzio ili ziwe nini? Basi na mimi ni kama mwanaume. Eh, unahisia na mimi wewe? Ni kipi ambacho unajisikia kuhusu mimi?
Priska, mimi sio wa kujibiwa hivyo hivyo ninavyojibu kipumbavu pumbavu. Nitakuchapanga makofi sasa hivi hapa ndani.
Tony, taarifa za mwanaume mwenzio zitakusaidia nini wewe? Aya, ndo nimeshakujibu sasa. Malizika.
Unasemaje?
Ndo nishakujibu sasa.
Mbavu wako. Shenzi kabisa wewe. Unajibu jibu kama unaongea na mwanamke mwenzio hapa. Mpuuzi mmoja wewe. Na nitakuwa na kuchabanga makofi kila ukifanya upuuzi.
Tony, umenipiga.
Ndiyo nimekupiga.
Asante kwa kumpiga mwanaume mwenzio.
Halafu huyu mwanamke huu ujasiri wa kujibujibu kipumbavu anautoa wapi? Kutakuwa na mshenzi mmoja anampa kiburi huyu mwanamke. Sasa nitamfuatilia na nitamjua na adhabu itamkumba. Katumbo! Katumbo! Wakatumbo! Wewe.
Boss,
Hivi muda wote nakuita uko kimya, ni kwamba hausikii au tatizo nini?
zoezi lilikuwa limenikolea. Nimedhamiria kuongeza uimara katika hii ngoma.
Priska umemwona?
Sijui, sijamwona.
Kwani wewe hapa kazi yako ni nini hasa?
Ulinzi na usalama.
Sasa kwa nini nakuuliza Priska yuko wapi unasema hujamuona na kiwa mtu ndani hayupo?
Mi sijui bosi. Sijui.
Katumbo,
Naam.
ukimwona mwanamke anakuwa jeuri, jua hapo kuna tatizo. Kwa sababu mimi mke wangu ilikuwa hata nikimsema kwa chochote kile lazima aombe msamaha. Lakini sio sasa hivi. Kwa sababu kama kumpiga nimeshampiga sana, kama mashiti nishamsemea mashiti mengi mno, lakini yeye hajali.
Lazima kutakuwa kuna kitu. Ukiona mvua ndogo ndogo rasha rasha, ujue ulichopanda kinamea.
Sawa, ngoja. Fanya hivi. Shika hii.
Asante. Asante sana.
Nisikilize.
Ndiyo.
Nakupa kazi moja. Kuanzia sasa hivi naomba umfuatilie huyu mtu popote pale alipo.
Ah.
Mfate hatua kwa hatua, uniletee taarifa sasa hivi.
Lakini bosi. Ndio.
Umeelewa nilichokwambia? Fanya nilichokutuma.
Yes boss. Mpanya maana pilau muondole tabu, akishiba husahau kwamba ulimgharibu. Enda sema kwa dharau kwamba unampa tabu, walo mahulu kutabu hawaikosi sababu.
Nadhani kuanzia saa 12. Ngoja kidogo nakupigia. Nakupigia tuongee vizuri. Haya.
Babe, baadaye basi.
Ndio naondoka? Kwa hiyo leo haondoki na gari?
Sitaki kutoka na gari leo. Alafu nitachelewa kurudi. And as you know, mi huwaga sipendi kuendesha gari usiku.
Sasa kwa nini uchelewe kurudi?
Nina kazi nyingi sana, unajua hizi wiki mbili sikupiti sana ofisini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa niviweke sawa. Kwa hiyo kama nitachelewa zaidi, I'll let you know.
Sasa sikia. Mimi leo nataka uwahi kurudi na usichelewe kurudi. Sawa?
Nimekwambia nitachelewa. Naomba unielewe.
Nasema uwahi kurudi.
Okay, sawa mume wangu. Nitarudi mapema kwa ajili yako.
Sawa. Tena nataka saa 12 kamili jioni uwe hapo umerudi.
Okay, bye. Sawa.
Sawa.
Hakuna anoipenda ivae kama vazi hadi iwekwe marinda.
Katumbo.
Boss? Vipi boss? Nianze kazi?
Achana naye kwa sababu ameniaga nenda ofisini kwake mara moja na atawahi kurudi. Kwa hiyo tutaangalia siku nyingine, endapo atasema anaenda ofisini atachelewa, basi utafanya kazi yako.
Sawa. Ah, ulikuwa unajikuna eh? Haya.
Bana.
Nimemiss harufu yako.
Una maana gani? Yaani unamaanisha mimi nanuka au nanuka kwako?
Hapana. Unajua binadamu wote kikawaida, kila mtu ana harufu yake, na mimi nilikuwa nimemisia kwako.
Hapo sasa nimekuelewa. Vipi, mbona uko hapa sasa hivi? Wakati leo niambie unakwenda ofisini.
Ni kweli nilipanga kwenda kazini leo, ofisini actually, but leo najisikia kuspend my time with you. Ni spend na wewe siku nzima, nikupikie, tule, Relax siku nzima.
Hebu ngoja. Mbona kama kuna mtu anatuchungulia?
Mbona hamna mtu? Mimi sioni mtu.
Ngoja.
Vipi?
Hakuna mtu. Ni hisia tu. Lakini sawa. Karibu ndani.
Sasa hapa nafanyaje mimi? Nikalimwage au? Na kama nitalimwaga nitakuwa nimejenga, nimebomoa. Na nikinyamaza kimya mwenyewe akajua, nitakuwa na kibarua kweli mimi? Ah, tajua cha kufanya.
Katumbo, njoo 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 Katumbo. Hebu njoo. Hebu sogea. Ulikuwa wapi?
Za saizi bosi.
Nakuuliza ulikuwa wapi? Hauna mdomo wa kujibu. Ulikuwa unafuatilia shemeji yako?
Hapana bosi.
Katumbo, mimi sipendi mtu muongo muongo. Umeelewa? Ukiwa muongo mimi na wewe tunamaliza urafiki wetu chap kwa haraka. Alafu naomba usikize kwa makini. Kila ninachopanga na wewe sitaki kitoke nje ya nyumba hii.
Sawa bosi.
Na pia usimwambie mtu yeyote ndani wala nje. Nikija kusikia umemwadisia mtu tutavurugana. Hata shemeji yako hana nafasi kujua hili. Nenda kanichukulie soda nje. Nenda kalete soda ile nayo kunywaga.
Soda kubwa.
Sawa.
Bosi, nipe hela ya bajaji.
Hivi kwa nini unapenda kunivuruga Katumbo? Eh? Unataka hela ya bajaji ni kwamba unaenda kubeba madumu 10 ya maji au unaenda kubeba soda? Hebu nenda dukani bwana, ukuache kunivuruga saa hizi.
Leo umenikumbusha mbali sana.
Nimekukumbusha nini?
Umenikumbusha marehemu mama yangu. Alikuwa anipikia chakula kitamu sana.
Pole.
Na katabia fulani hivi ambacho nimekazoea, mimi sikapendi sana.
Tabia gani hiyo?
Na tabia ninapomaliza kula lazima nipumzike.
Unamaanisha nini?
Namaanisha ninapomaliza kula lazima nipate wasaa wa kulala walau kidogo.
Alafu baada hapo nikiamka ndo nakuwa niko sawa.
Ah, sawa, hamna shida. Basi wewe wakati unalala, mimi nadhani nitakuwa zangu tu naangalia kwenye Instagram, social media, niangalia angalia yanayojiri basi.
Okay. Kama na kwanza sorry.
No. Duma, I love you.
Yeah. Vipi? Si ulisema ulale wewe?
Hata usijali, nilikuwa nimechoka na tena nimepitiwa tuna usingizi kidogo. Hata hivyo naona muda umeenda. Wacha tu niende nyumbani, tutaonana kesho.
Mimi nikushukuru. Asante sana Priska.
Hata usijali.
Mungu akubariki sana.
Sawa. Ubaki salama.
Bye.
Bye.
Leo sikutoi.
Ah, usijali, pumzika tu. Najua bado unakaa usingizi usingizi. Haya, bye.
Bye. Bye.
Sawa mama, relax kwa sababu yule hawezi kurudi sasa hivi. So kaa hata mpaka saa 6, saa 5. Haina shida, si ndio? Au kuna utata? Aniambie tu kama unahofia nini, nijue unahofia kitu gani? Ah, mke wangu. Ulisema unachelewa kurudi leo.
Wewe
Huyu ndio yule dadangu nilokuambia anakaa Mwanza. Ndio huyo hapa.
tena unanifanya mimi sina akili? Hivi wewe utabadilika lini? Kila mwanamke unamleta humu ndani unaniambia ni dada yako. Tena una shida gani? Mimi ni mwanamke smart sana. Halafu wewe binti ni mwanamke kama mimi nilivyo mwanamke. Na najua fika huna kosa lolote humu ndani. Mwenye kosa ni yule. Kwa hiyo kabla sijamaliza kuongea naye, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka kwangu!
Lakini dada yangu mimi huyu, kwani nimefanya nini?
Mwanamke wako mabegi yake yako wapi?
Yaani alipita kwa ndugu zake ameacha mabegi ndo amekuja hapa kuja kunisalimia. Sasa anatokea wapi mke wangu?
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Nimetoka asubuhi nikakwambia nitachelewa kurudi, ndio umeona uchukue hiyo chance ya kufanya uchafu wako wote humu ndani, si ndio? Mwanaume shababi. Wewe ndio gegedu rijali, si ndio? Sawa, tutaona mwisho wako wewe.
Huyu mwanamke si alisema atachelewa kurudi huyu? Hapa kutakuwa na mtu ananichoma. Au Katumbo? Huenda Katumbo ananichoma kwa sababu huyu asingerudi saa hizi. Katumbo! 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 Wewe Katumbo! Katumbo! Huyu kaenda wapi huyu? Katumbo ananiuza kwa sababu mwanzo alikuwa hayupo, inaonekana walikutana sehemu wakapeana signal. Halafu kwa nini siri zangu zinavuja? Hapana, hapana, Katumbo ananisaliti. Yes, Katumbo ananisaliti. Anapaswa kushughulikiwa mara moja Katumbo. Yes, ashughulikiwe mara moja.
Habari yako Kidume? Nimekuja kukupa habedari tu au taarifa hadharishi. Priska ni mke wa mtu, alafu mumewe ni miongoni mwa watu wasiojulikana. Mungu amekujalia ulemavu, huna uwezo wa kuutafuta tena, labda kwa sasa utakuona kifo. Eh? Kingine tu ambacho ulikuwa hujui kwamba mumewe mwalimu wake ni PDD. Sasa kwa sababu walemavu ni watu wenye mahitaji maalum, nakuhurumia sana. Mimi sioni haja ya kumweleza. Chukua tahadhari, achana na mke wake. Endapo akikubaini, mbona atakupididi.
Wewe.
Usinipididi.
Tulia hapa.
Usinipididi.
Tulia. Ulikuwa wapi?
Mimi mesele.
Nakuuliza Katumbo, ulikuwa wapi?
Mesele bosi.
Tumbo.
Ndio.
Mimi sio mtoto mdogo. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Mimi pia ninafahamu wewe ndio chanzo cha mimi kufumaniwa.
Sijahusika. Sijahusika. Mimi nitasema ukweli.
Okay, asema.
Legeza mkono sasa. Hapo sawa. Kazi ulionituma nimeifanya barabara. Nimemfuatilia Madam Priska na kugundua kwamba kuna kijamaa kinamzuzua na nimemkuta nacho.
Ni wapi?
Tulia, mimi nakufahamu. Mtu mwenyewe kankalieke hivi kiwete. Jana nilienda na hivi nimetoka huko huko. Nilienda kumuonya kwamba asije akachezea sharubu za Simba kama anavyochezea za Kambale.
Sikiliza.
Yes.
Wewe usifanye chochote wala usiongee chochote. Sawa?
Sawa.
Niachie mimi.
Sawa bosi.
Kaa kimya.
Duma. Can I hug you?
Hey, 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 hey. Priska. Priska, tafadhali sana. Naomba uniache na maisha yangu. Niache na maisha yangu haya haya niliyoyazoea. Sitaki shida na mtu mimi.
Kwani kuna kitu gani? Mbona sikuelewi?
Unajua ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Hivi kwa nini ninyi wanawake hamna huruma? Kwa nini? Hivi huoni hali yangu ya mguu wangu mbovu? Huoni najihangaikia kutafuta maisha yangu? Lakini bado unataka kuniletea matatizo juu ya matatizo. Mimi nilipo nina matatizo mengi sana Priska. Kwa nini unataka kuniongezea matatizo? Kwa nini?
Hebu niambie, mimi sikuelewi unaongea vitu gani? Matatizo gani ambayo unaongelea?
Priska, wewe ni mke wa mtu. Alafu bado unakuja kwangu mimi unanilahai na mapenzi. Kwa nini? Unataka mimi nife?
Duma.
Unataka nitobolewe macho?
No, sikiliza. Mimi sina hisia tena na Tony. Wewe ndo mtu ambaye nakupenda. Hisia zangu zote ziko kwako. Alafu isitoshe yule jamaa mimi sijaolewa naye. Hatujafunga ndoa.
Hapana Priska. Kaa ukijua kukaa na mwanaume au mkaa mke na mume zaidi ya miezi 3 au 6, hata kama mjaoana kiserikali, nyinyi ni wanandoa.
Lakini mimi sina hisia naye. Nitafanyaje sasa kama unalazimisha vitu kama hivyo? Wewe ndo mtu ambaye nakupenda na hisia zote ziko kwako. Kwa nini jilazimishe kwenda kwa Tony?
Mimi hiyo hainihusu. Lakini Priska, leo hii nikionekana mimi na wewe, watu wanajua kabisa ni mke wa mtu. So mimi nitaonekana nachukua mke wa mtu. Hivi unafahamu kwa kila kitabu cha dini duniani kinapinga haya mambo, kinakataza mke wa mtu? Kwa nini Priska una huruma? Unaona? Unaona Priska unaletea matatizo mimi?
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Hongera sana Priska. Kwa hiyo, yani umeamua kuniacha nyumbani, brother man, handsome boy, unakuja kwa kilema ambao asijiweza huyu, sijui kiwete, sijui nani.
Tony.
Yaani umefuata nini kwa huyu mtu?
Bora hata ya huyu mlemavu unayemwona wewe mlemavu kidogo kwangu mimi ananihudumia na kila kitu ambacho nakihitaji. Wewe na uzima wako umenisaidia kitu gani? Eh?
Priska, unaongea hivyo? We Kilema, nisikilize kwa makini sana. Mimi ndio Tony. Sawa? Mimi ndio namiliki huyu mwanamke ambaye umesimama naye muda wote hapa. Sawa bro? Sikia. Hauna uwezo, sawa, wa kumiliki chombo kama hiki. Hata nashindwa kuelewa kwa nini mwanamke amekuja hapa. Sasa nakuomba sali sala zako za mwisho kwa sababu hautoendelea kuishi kuanzia sasa.
We subutu Tony, subutu.
Katumbo, naomba nyenzo. Lete, lete, lete.
Duma usiogope, Duma usiogope.
Asiogope kwa sababu gani?
Asiogope, unataka kufanya nini?
Asiogope kwa sababu gani?
Unataka kufanya nini wewe? Sasa naomba nikwambie kuanzia sasa hivi mimi na wewe yameisha.
Kaa kimya.
Sikutaki na sihitaji mahusiano na wewe. Naomba usikanyage nyumbani kwangu. Uondoke kama hivyo ulivyokuja hapa na hilo panga lako. Sio, umenielewa? Ofisini kwangu nisikuone, maana kila kilichopo pale ni cha kwangu mimi na wewe.
Madam
Wewe kikaragosi alokuleta hapa nani?
Katumbo tele.
Sasa kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi kitumbo na kitumbo tele chako sitaki kukuona nyumbani kwangu, huna kazi.
Madam. Madam.
Naomba usikize mpenzi wangu. Haya mambo yanazungumzika, sawa?
Tony, sina la kusikiliza. Sitaki.
Yaani mimi sitaki kuamini kama kweli unaniacha mimi kwa sababu ya huyu Kilema.
Afadhali ya huyu kilema.
Anakupa nini Kilema?
Haya unayoona wewe umeshindwa kunipa ndo anayonipa huyu.
Twende nyumbani basi tukakaa kidogo tuzungumze tuyamalize haya, kulikoni hapo tunapiga kelele watu tunawapa faida.
Tony, una nyumba wewe? Una nyumba? Ile ni nyumba yangu na kila kitu cha kwangu. Sitaki chochote, nisikukute nyumbani kwangu.
Eh?
Naomba kuanzia sasa hivi Tony, mimi na wewe basi. Yaani yameisha. Sitaki chochote kutoka kwako na wala usinijue. Endelea na maisha yako, rudi huko ulikotoka. Siwezi.
Blaza nitetee, mimi sina kazi. Mimi mchumia tumbo tu ameniponza huyu blaza mimi.
Ungejua hayo, usingeleta hayo ulioanzisha leo. Ulikuwa hujui mwisho wa siku nini?
Sawa, wewe si ndio umeamua hivyo. Ila sasa wewe Kilema, nakwambia kuanzia sasa ama zako ama zangu, nitadili wewe na wewe mguu kwa mguu. Tutaangalia mimi na nani mwamba. Nitakuonyesha.
Tony. Tony, nakwambia ukisubutu Tony, nitakupeleka jela. Nakwambia nitakufunga Tony. Amani. Naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Haikuwa kusudio langu. Sijui hata ametokea wapi.
Wewe bwege. Wewe bwege. Kuanzia leo wewe sio bosi wangu. Nimefukuzwa kazi, umefukuzwa mapenzi.
Nasemaje wewe bwege?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Hey!
Kashike jembe huko.
Mbona tunaitana huko?
Zai. Hivi kwa nini Priska anafanya vitu vya ajabu? Eh? Nimekosea wapi mimi? Yaani Priska kuniacha mimi? Yaani kwa muda wote ambao nimeishi naye, Priska leo ananiacha? Ananifukuza mimi kama mbwa. Yaani kila nikijaribu kuangalia nimekosea wapi siwezi kupaona. Kwa sababu ni show kubwa sana nampa Priska mimi. Yaani mimi nakuwa kama kijibu katika mwili wake, hakuna sehemu nisiyonusa. Why? Anifanyia vitu vya ajabu. Anamfuata yule kilema, sijui mguu mbovu yule pale. Yaani anaacha mimi mnyama, mnyamwezi. Anamfuata yule Chiba yule mshikaji wangu. Hata wewe mwenyewe fikiria tu kwamba mimi nakaa na Chiba, nani ni nani?
Hivi unajua unanichekesha sana wewe. Unapenda sana kujimwamba fai, eh? Sasa wewe naye ni mwanaume. Unapenda sana kuchezea wanawake.
Sikiza nikwambie Tony, mwanamke ni kama yai, linahitaji matunzo, linahitaji ulilee vizuri, na ukikosea kidogo tu linapasuka. Sasa wewe umelichezea yai.
Zai, mapenzi yanauma sana. Mpaka nimekutoa huku nimekuleta huku na maana kubwa sana. Na pia nilitegemea kwamba ujio wako utakuwa faraja kwangu, lakini ndio kwanza unaanza kunisakama, unaniambia vitu kama hivi. Hebu nisaidie mshikaji wangu.
Sasa mimi hapo nikupambanie nini? Eh? Unataka nikupambanie nini wakati tayari ulishachezea mwenyewe? Sikiza nikwambie Tony, wewe ulishachezea bahati na mimi siwezi kukupambania wewe kitu chochote. Sawa? Kama kumkosa umeshamkosa. Na tena sitaki usumbufu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Mume wangu ana wivu sana. Tusije tukaharibiana. Sawa? Wewe kubali tu umeshamkosa.
Zai, nisikilize basi mshikaji wangu. Mbona unaondoka sasa? Zai. Wanawake wengine wameumbwaje hawa mshikaji wangu baada ya kunisaidia naondoka, una mikola unanichukuliaje mimi huyu? Fresh, hamna noma.
Priska, nakushukuru sana. Umekuwa mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Umeweza kunigharamia. Hatimaye kwa sasa nimepona mguu. So gongo kwa sasa. Bye bye.
Yes.
So nimepona. Kama hivi naweza nikapiga una buna. So I'm okay, yani?
Mm. Wow.
Staili zote nafanya.
Oh my God.
So kimsingi nakushukuru sana.
Mm.
Umekuwa mwanamke wa tofauti sana kwenye maisha yangu. Na nikuahidi kwa nitakuwa mwanaume wa kipekee sana kwenye maisha yako. I love you, Priska. Kwa sasa upo mikono salama.
Nilikuwa ndani ya jangwa my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe. I wish ungekuwa wa kwanza.